Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Karibu kwenye nangu na Ricardo Momo tupige na story namna ambavyo wameona mashindano ya shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Wananchi Young Africans haikuwa bahati nzuri kwao. Ni kama gundo la Man City limewadondokea. Wamepoteza mchezo wa tatu mfululizo wakiwa nyumbani dhidi ya Al Hilal, wamepoteza kwa bao 2-0, lakini Simba Sports Club kwa Mkapa toki mtu baya ubwela wameshinda bao 1 dhidi ya Bravos ya kule nchini Angola. Mkwaju wa penalti wa Jinchaz ya wa amewafanya Simba kuwa na alama 3 kwenye msimamo wao, nafasi ya pili, Constantine ikiwa nafasi ya kwanza na alama 3. Lakini upande wa Young Africans huku mambo kidogo sio mazuri. Al Hilal alama 3, TP Englebert Mazembe alama 1, Somali alama 1, Young Africans akiwa anaburuza mkia na alama 0. Lakini atazungumza kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme, kulikoni? Ricardo, tuko vizuri?
Namshukuru Mungu, hali mzuri, niko vizuri kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tumeona Champions League, wananchi gundo limeendelea kuandama, mechi ya tatu mfululizo wanapoteza nyumbani. Watu wengi walidhani Yanga mchezo wa Al Hilal ndio mchezo wa kuwarudisha kwa namna ya ubora wao, lakini walichokiona ni tofauti. Kwako ulikuwa ni mchezo namna gani na nini unachokiona kwenye kikosi cha Young Africans kinachowasumbua licha kuwa na wachezaji wenye quality kubwa?
Ulikuwa ni mchezo mzuri, isipokuwa kuna wakati una timu unakutana nayo inakuwa inakwenda, wanasema inakwenda extra zaidi kimkakati, kwa sababu Al Hilal ina quality kama ilivyokuwa na Yanga. Al Hilal ina uzoefu zaidi kuliko Yanga katika mashindano. Kwa watu labda wasichokifahamu, Yanga ndio kwanza mwaka jana aliweza kuvunja rekodi ya miaka 20 na kitu. Miaka 20, kitu kama 26, 26, si ndio hivyo? 26 ama 25 ya kuingia robo finali kwenye Champions League. Hebu angalia ni distance ya miaka mingapi? Shama mzuri? Yanga kuna rekodi nyingi ameanza kuzifanya barani Afrika misimu miwili nyuma, ambazo hizo rekodi Al Hilal washafanya toka huko, toka miaka huko, miaka kenda huko Al Hilal hivyo vitu anavifanya. Al Hilal ina uzoefu kuingia group stage miaka na miaka, wazoefu kucheza robo finali miaka na miaka, wamecheza nusu finali zaidi ya 2 mpaka 3. Ni wazoefu, wamekutana na timu kongwe barani Afrika ambazo wamefungana nazo. Mara ya mwisho nafikiri misimu miwili nyuma Al Hilal alikuwa kundi moja na Mamelodi, Al Ahly wao na ile timu ya kutoka Cameroon inaitwa Cotton ile, bila shaka yani ni Cotton Sport inaitwa, kutoka Cameroon. Na kwa bahati mbaya walikuwa chup chup Al Hilal kwenda robo finali. Tena robo finali ambayo itakayoendelea na Mamelodi wamtoe Al Ahly, ifahamu vizuri. Lakini walikosa penalty mechi ya mwisho dhidi ya Mamelodi, wakaenda sare, wakafunga bao 3 na Al Ahly wakatolewa kwenye mashindano. Lakini hajatoka kwa kinyonge, wametoka kwa tofauti ya pointi 10 tu, yani walikuwa na pointi 10 tu, wao wamezidiwa pointi 1 na Al Ahly, 10 kwa 11. Angalia uimara kiasi gani wa hiyo timu na mwalimu akiwa ni Ibenge. Kwa maana yake Yanga kucheza timu nyepesi kama watu wanavyodhani. Yanga wamecheza timu ngumu katika mashindano, na ugumu wake umejionyesha pale makosa yalipofanyika, Yanga alipoadhibiwa. Mfano kama goli la kwanza umeona movement ilivyoanza nyuma kwa washikaji, mjipanga vizuri, utulivu, hakuwa na pupa, ikatiwa kwenye nafasi. Yani ile maana yake inatiwa kwenye nafasi, tugombaniane maana yake. Yani inaitwa 50-50 kwamba winga na sentafu mwenye ubavu shanzuri kweli. Baka alizidi kasi, si ndio? Lakini kuzidi kasi mshikaji akasema mimi nitakuzidi kwenye ubavu. Kwa Baka kama anavyofanyaga, nitanie ndani nianze nipige makofi. Kwa mambo akasema hautani hapa. Kamtoa kidogo, tukakubali, kachukua, katuliza, kafanya utulivu, ka press pale. Makosa kama yale huwa yanafanyikaga hata kwenye ligi yetu. Lakini yule ambaye mfano Baka ndo anafanya makosa, lakini yule striker anakosa utulivu kama alikuwa na ule Koulibaly. Aidha atasikia kapiga nje mara kambua Diarra, ushafahamu, lakini jamaa kaleta utulivu na kafunga lile goli. Kwa maana yake inaonyesha kwamba hapakuwa na performance mbaya kwa Yanga, bali wamekutana na timu yenye ubora kama wao na uzoefu zaidi kuliko wao, na timu kubwa barani Afrika na ina rekodi katika mashindano. Hajakuwa mabingwa, lakini wana rekodi nzuri katika mashindano.
Shamba mzuri. Kwa hiyo ndio maana yale madhaifu yao Yanga ambao waliwafanya kila siku kama wanavyofanya, wale wameweza kuwatumia na kupata ushindi wa magoli 2-0. Moja udhaifu kuto kutumia nafasi vizuri. Unajua katika mchezo kama hii mikubwa, unasema crucial game, mechi ngumu, mara nyingi nafasi zinakuwa chache. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana. One chance, one goal. Ukisubiri upate 10 haitotokea nafasi. Na ndio maana Al Hilal walionyesha hicho kwamba nyinyi mmepata nafasi hamkuzitumia, sisi nafasi chache tumepata. Nafikiri wameenda golini kwa Yanga si mara 4 si 5, lakini zile chances za clear kabisa zilizopata ni mbili tu, na zote pamoja wametia kambani. Yanga wamepata nafasi takriban kama tatu mwanzo mpira ulivyoanza, mashindano kuzitumia, na baadaye kidogo ile nani Musonda uweze kumlaumu kapiga kichwa post. Kwa hiyo unapocheza na quality mwenzo wako unatakiwa ujue kutumia nafasi zako, na wakati mwingine unatakiwa ujue kuheshimu. Yaani wakati mwingine uheshimu vipi? Ukishaona kwamba mpinzani wako amekuja na plan kwamba sasa njoo kuwa mjanja. Kwa nini ananiambia nije? Kwa sababu ni mchezo wa kwanza unajua Mchezo wa kwanza haijakatazwa kugawana point. Yaani haijakatazwa. Usiangalie mimi nipo nyumbani nipo wapi. Usiforce kwamba lazima nipo nyumbani nipate ushindi tu. Huo mchezo wa kwanza. Ningependa zaidi ile siku ile baada ya kuona kwamba mambo yashakuwa magumu kwa Yanga, wao ndio itakiwa nao sasa nao sawa kwa nyumbani, hebu wapeni mpira wao. Kwa hiyo ushajaribu kuwafungua imekuwa ngumu, si ndio? Kuna wakati hebu jaribu chukueni nyinyi mpira sasa. Sisi tukae nyuma tuangalie plan namba 2 itafanikiwa ifanikiwe. Lakini bado akaendelea kulazimisha kwa sababu najua ile motisha mashabiki, yani wasemaji wao, viongozi jua muhimu pointi 3. Mwisho wa siku yeye ametokea kuwatokea. Ila bado wenyewe anasema ni siku mbaya kazini, akajaribu kitu kwa sababu bado michezo mitano, na uzuri Yanga ameshatuonesha katika mashindano haya ya Afrika zaidi ya mara mbili kwamba wanaweza kufanya comeback, zaidi ya mara tatu kwamba wanaweza kufanya comeback popote pale. Tuliona mchezo wa kwanza walianzia kwenye shirikisho, walianzia wapi?
Algeria.
Algeria. Sababu jana klabu bingwa walianzia nafikiri Tunisia, na ile timu ile nani ile mwaitwa Monastir, Tunisia ilikuwa ile, wakafungwa 2-0, wakaja hapa wakafanya comeback mpaka wakafika wakaongoza kundi na akafika finali kwenye shirikisho.
Msemaji Monastir.
Tumeona kwenye Champions League mpaka raundi ya kwanza yote inaisha, Yanga kavuna alama 2 tu, lakini katika raundi ya pili kavuna alama 6 katika michezo mitatu na amekuwa wa pili na ameingia robo finali. Tumeona robo finali dhidi ya Mamelodi alivyocheza. Kwa hiyo Yanga si timu ya kuikatia tamaa, kwa sababu wataka uangalie tu quality ipo, timu bora ipo, isipokuwa kuna form tunakuwa nyakati ngumu nazipitia. Kwa hiyo naamini bado wana nafasi ya kutuonesha, kwa sababu ukisema oh kuna ugumu huu, Mazembe kashapiga nje na ndani na huyu Yanga. Yanga kashapiga mtu kule Algeria mara mbili, kampiga mtu Tunisia, kampiga mtu Algeria. Yaani Yanga kaenda ndani katika falme za Kiarabu, Yanga kashapiga watu kule. Kwa bado Yanga ana nafasi ya ku maintain nafasi yake na kuweza kufika robo finali.
Hivi Yanga kwa unavyowatazama wanashuka ama wanaporomoka?
Yaani wapo kwenye safari sasa ya kuna mawili, kushuka maana kuna afadhali, kuporomoka ndo hiyo ndo kabisa tena yani football iko hivi, timu inavyoanza kuitengeneza inakuwa kama inaanza safari ambayo mafanikio yake yapo, yani unaona kama mlima unavyoona mlima hivi, kwa mnavyokwenda pembeni ndio kuna mafanikio mnapokwenda. Mwisho wa siku mnaweza mkafika mpaka juu ya mlima kabisa, mkakaa kule juu. Yaani hiyo ndio inakuwa ni ubora kupitiliza. Yaani hiyo timu yenu yani hiyo haina baya yani. Si wachambuzi, si hata mpinzani na Yanga si mchezaji mpaka mpinzani afanye anasifia yeye. Kwa sasa hapa kuna mawili. Urudi hivi sio mbaya, kwa sababu ni bora urudi hivi ni rahisi kuanza tena kuupanda kuliko kuporomoka hivi. Ukiporomoka hivi maana yake kabisa uzunguke ule mlima kuja tena uanze upya. Sasa wakati unaozunguka mlima nategemea kuna nani hapa kati naye ameshajipata. Hicho ndio ambacho kilichokuta Simba mfano. Walifika mpaka hapa wakaporomoka kabisa. Kuporomoka wakati anazunguka hivi unakuta Yanga washajipata. Pigwa tano, pigwa ngapi, imeshafa nzuri. Kwa mpaka uje naye yaani umpate sasa, usubiri mawili. Aporomoke au ashuke aje alipo ulipo wewe. Shamba nzuri. Kwa sasa hivi Simba wanasubiri yani Yanga aidha ashuke, yani aporomoke kabisa au ashuke mje kwa level moja, au haiwezekani umfuate kule kule alipo. Kwa hiyo Yanga Imeshuka tu kiwango, haikuporomoka bado. Yaani haijakwisha Yanga bado. Hata ukiangalia bado wachezaji bado wazuri, hata umri wao ama yani pale mtu mzima pale tukasema labda ni Aucho kwa wale wanaanza Aucho na Chama ambaye anzi mara kwa mara. Ndio watu wazima. Waliobaki wengi bado umri mdogo, Boka mdogo, ya Kwasi mdogo, Baka mdogo, Jobu mdogo, na nili ukija pale Mudathiri mdogo, ukija pale nani Aziki mdogo, Pacome mdogo, Nzengeli mdogo, Dube mdogo, Mzinze mdogo, sui nani ule Musonda mdogo, wote umri mdogo. Ni Aucho, Chama, Diarra mwenye mdogo, labda na ngine labda kina Shobo kidogo kidogo ages, lakini ambao na asilimia kubwa ambao ages zimekwenda sio ambao wapo kwenye first 11. Kwa hiyo ni kiwango tu kimeshuka, hawakuporomoka. Kwa hiyo mtoto ambaye anashuka kiwango ni rahisi siku yote kurudi kwenye kiwango chake. Na ndio maana ukiangalia wachezaji Yanga kwa kushuka kiwango, moja ni wachezaji kutokuwa katika form zao, katika viwango vyao. Ndio maana timu lazima ifanyaje, ishuke kiwango. Sababu kimwangazi Ziki sio ule msimu uliopita. Pacome anaingia, anatoka. Kuna game anakupa, kuna game kama muelewi vile. Nzengeli kadhalika nani ndo anajitutumua kiasi kama Nzengeli wa mwaka jana. Ukija kidogo huku wananiliu kwa nani Baka ama kwa makosa mengi msimu huu. Ushauri mzuri. Kuna makosa mengi, lakini makosa mengine machache ndio ambayo anaadhibiwa, mengi yanakuwa wale wanafanya makosa hawana akili ya kumwadhibu. Shaiva mzuri. Job at least namuona yupo ya kuasi ndio kadhalika kabisa, mara injury, mara kaingia, mara katoka, ni sio wale ambao unaona. Kwa hiyo maana yake kwamba ikiwa siku wakarudi kwenye form zao, kwenye viwango vyao, wanarudi kwenye lile eneo lao. Hapa inaitwa top performance. Hapa atarudi. Kwa maana yake ukiangalia uzuri hivi viwango vyao vimeshuka wakati gani? Vimeshuka katika wakati ambao ligi bado haijafika tamati. Shifa mzuri ni Yanga anapoteza michezo wakati ambao ligi bado haijafika tamati. Kapoteza mechi mbili kwenye ligi, kaachwa na pointi 4 na ana kiporo dhidi ya anayeongoza. Kapoteza kwenye klabu bingwa, zimebaki michezo hiyo. Sasa hii ni bahati iliyoje, maana yake kwamba kuna nafasi, kuna room ya kusemana, ya kuambizana, kuangalia makosa yako wapi ili wachezaji warudi kwenye form zao. Kwa maana akirudi tu bado wapo kwenye mbio za ubingwa. Ushafahamu mzuri? Kuliko timu unakuta timu inafanya vizuri mwanzo, alafu inakuja sasa kufika hatua ambayo sasa ndio bad performance kipindi ambacho ushafahamu mzuri. Kwa Yanga wana bahati hiyo. Tena natakiwa mashabiki wasiwe tena na jazba, wasiwe tena na hofu wala pressure wala kuna timu yao bado ni bora, timu yao bado ni nzuri. Kufungwa ni jambo la kawaida katika mpira. Ushafahamu mzuri, kwa sababu wale ni binadamu na wanacheza na binadamu wenzao pia. Na wanapokuwa bora watu pia wanajifunza kupitia wewe ubora wako. Kwa hiyo hawaji vile kama walivyokuwa wanakuja mwanzo. Wanasema uje kwa akili zako. Kumbuka msemo uje na akili zako. Kwa sababu watu wanakuja na akili zao. Ushafahamu mzuri? Kwa maana yake lazima ugumu unapatikana katika michezo yenu. Kwa hiyo cha kushukuru kwamba bado ligi ni mbichi. NBC Premier League kuna makumi matatu, mimi nasema kumi la neema, kumi la maghfira na kumi la rehma. Ndio kwanza tumekata kumi la kwanza. Kuna makumi mawili. Si mechi zipo 30. Kuna makumi hayo yamebaki mawili. Mechi kwa Simba mechi 19, Yanga mechi 20. Yaani bado mzuri. Ukija huku kwenye klabu bingwa kuna mechi 5 zimebaki. FA bado haijachezwa. Pressure ya nini? Yaani maneno ya nini? Watu kana viongozi wao kisa nini? Kufungwa mechi 3 dunia hii, nani asiyefungwa dunia hii?
Lakini Momo, Yanga wamefungwa mechi 3, wameruhusu goli 6, hawajafunga hata goli moja.